Kitu Bwana atatenda kwako leo, dakika chache kutoka sasa patatikiswa hapa. Dakika chache kutoka sasa patatikiswa hapa, patatikiswa hapo, patatikiswa hapo. Kama shikilia sadaka yako hapo hapo, ukiwa umeshikilia dhabihu yako, ukiwa umeshikilia dhabihu yako, unasema ninavuka na dhabihu zangu kwa jina la Yesu, kupitia sadaka hii nitoke hapa nilipokaa, nitoke hapa nilipokaa. Na kama nimekalishwa makaburini bila kujua, leo nitoke nilikokalishwa. Na kama nimekalishwa kwenye kigoda, leo nitoke kwenye hicho kigoda. Kama nimekalishwa na mizimu, Bwana Yesu, haina faida kuendelea kukaa chini ya miungu, nitoke chini ya hiyo miungu kupitia hii dhabihu nimeshikilia, nitoke kwenye hali hii ya ufukara, nitoke kwenye hali hii ya kuombaomba, nitoke kwenye hali hii ya kuuguaugua, nitoke kwenye hali hii ya kushindwa shindwa kiroho. Inatendeka sasa hivi, inatendeka sasa hivi, inatendeka sasa hivi. Hapo hapo ukiwa umekaa, kuna mambo yanafanyika, na kama haupo, kuna sehemu umeketishwa. Leo ni siku ya pekee kwako. Nasikia nguvu za Mungu zina flow. Nasikia hapa, nasikia hapa, nasikia hapa, nasikia hapa, nasikia hapa. Kila kitu kinaanzia madhabahuni. Nasikia hapa sasa hivi, nasikia hapa sasa hivi. Kabo shakabashete. Kamatwa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Kamatwa na sadaka yako, kamatwa na mali zako, kamatwa. Nguvu ya Bwana ikufate huko uliko, ikufate hapo ulipo, ikufate hapo ulipo, ikufate hapo ulipo. Mimi si jila, kuna Bwana atakuja hapo. Guswa hapo ulipo, fuata hapo ulipo, ufatwe hapo ulipo, ufatwe hapo ulipo, ufatwe hapo ulipo. Shemasi, tafadhali, hao watoto wanahitaji kushughulikiwa vizuri kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikufate hapo ulipo, ikufate, kwa sababu anakujua Bwana, anajua. Wakati mwingine mpaka mnakuwa na migogoro ya ndani kwa sababu ya mambo ya kifedha. Katika jina la Yesu, hiyo hali ikabadilishwe, hiyo hali ikabadilishwe, hiyo hali ikabadilishwe, hiyo hali ikabadilishwe. Nguvu za Bwana zikufate, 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 zikufate. Fato hapo ulipo, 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 ukiwa umeshikilia dhabihu yako katika ulimwengu wa roho, sio hapa, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ukiwa umeshikilia utajiri wako, ukiwa umeshikilia huduma yako, ukiwa umeshikilia hatua zako, ulipoketishwa, ulipokalishwa muda mrefu, uanze kupiga hatua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna watu wanaanza kupiga hatua sasa hivi. Kuna watu wanapiga hatua sasa hivi. Kuna watu wanapiga hatua sasa hivi. Wengine wataanza kuona mahali mambo yalikoharibikia. Wataanza kuona kula ambako mambo yalifanyikia mabaya, kula ambako kuna vitu vibaya vilifanyika, ndio maana maisha hayabadiliki. Na leo kuna muujiza utafanyika kwa jina la Yesu. Anza kupiga hatua katika jina la Yesu. Kila uliyeketishwa, hatua zianze. Miguu yako ikamatwe, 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 miguu yako ikamatwe. Nguvu ya Mungu ikamate miguu yako kuanza kupiga hatua kwa jina la Yesu. Ukamatwe hapo ulipo sasa hivi, kamatwa hapo ulipo sasa hivi, kamatwa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Kamatwa hapo ulipo, kamatwa hapo ulipo, kamatwa hapo ulipo, kamatwa hapo ulipo, kamatwa hapo ulipo. Kaa muda mrefu, unyanyuliwe hapo ulipo, ubebwe kutoka hapo, uchukuliwe kutoka hapo, bebwa, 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 ubebwe kutoka hapo, ubebwe kutoka hapo, Hapo utenganishwe hapo kiroho na kimwili. Kama umeunganishwa kwenye ufukara, kama umeunganishwa kwenye madeni, kama umeunganishwa kwenye kukataliwa, kama umeunganishwa na magonjwa, kama umeunganishwa na mizimu, kama umeunganishwa na mapepo, kama umeunganishwa na uchawi, utenganishwe kwa jina la Yesu. Inatendeka sasa hivi, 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 sasa hivi. Wengine mliunganishwa mkiwa watoto wadogo. Nguvu za Bwana zikujilie, nguvu za Bwana zikubebe kutoka hapo, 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 kutoka hapo. Watu wanasubiria ushuhuda wako, na leo kutafanyika jambo ambalo utashuhudia kwenye maisha yako. Kutoka hapo, kutoka hapo, kutoka hapo. Mtu lazima giza litoroke. Kamatwa, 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 kamatwa huko, kamatwa hapo, kamatwa hapo, kamatwa hapo, kamatwa hapo, kamatwa hapo. Anayekujua akukamate hapo. Kamatwa hapo, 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 kamatwa, kamatwa tu, kamatwa hapo, utolewe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo. Hata kama wengine watabaki huko, ila wewe utolewe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo, utolewe hapo, na kipato chako kipige hatua, huduma yako iweze kufanya, kwa sababu kuna wengine mmekamatwa kwa sababu ya huduma. Upige hatua leo. Kamatwa hapo, kamatwa hapo, kamatwa hapo, kamatwa hapo, kamatwa hapo, kamatwa hapo. Bwana anakujua na anakujilia. Shikwa hapo, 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 na malaika wako hapa kwa jina la Yesu. Wengine umewekwa nyuma ya nyumba, kwa jina la Yesu utolewe nyuma ya nyumba, utolewe hapo ulipoketishwa. Umeketishwa kwa babu yako, umeketishwa kwa bibi yako, umeketishwa na mwanaume usiyemjua, umeketishwa na mwanamke usiyemjua ambaye ndio mkuu wa ukoo wenu. Ushikwe huko huko kwa jina la Yesu. Kamatwa, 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 kamatwa. Siku yako ikifika leo unatolewa, unatoka hapo, anze kupiga hatua, hatua zako zichangamke, zichangamke. Tutaona wengine wanatoka kwenye maji, wengine wanatoka kwenye mashimo, wengine wanatoka kwenye miti, wengine wanatoka kwenye mapango, wengine wanatoka uvunguni, wengine wanatoka chini ya mawe, wengine wanatoka chini ya majabali, wengine wamewekwa chini ya miti. Hapo kamatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nainua mkono wangu huko uliko ukiwa umeshikilia, na kila waliokukalisha, kila waliokuketisha hapo, kila waliokufungia hapo, kila waliokuweka hapo, pokea nguvu, pokea nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu zikushike hapo, zikushike hapo. Lazima uvuke kila bonde unaloliona kwenye maisha yako, kila bonde linalozuia hatua zako, unapewa nguvu leo. Vushwa kwa jina la Yesu. Kama wana wa Israeli walivushwa, na wewe unavushwa leo, na wewe unavushwa leo, na wewe unavushwa leo, na wewe unavushwa leo, na wewe unavushwa leo. Haijalishi nani amekuweka hapo. Uliwekwa ukiwa mtoto, uliwekwa ukiwa unasoma, uliwekwa ukiwa mchanga, uliwekwa ulipozaliwa, iwe ni wazazi wako walikukalisha, walikuweka kwenye mitambiko ya ukoo. Shiko hapo, shiko hapo, shiko hapo, shiko hapo, shiko hapo. Wengine mnajulikana kwa majina mengine tofauti na hili jina ulilonalo. Bwana akufuate huko huko, huko huko, huko huko, kwa hilo hilo jina, kwa hilo hilo jina, kwa hilo hilo jina, kwa hilo hilo jina, kwa hilo hilo jina. Kamatwa, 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 kamatwa kwa jina la Yesu. Kamatwa, kamatwa huko na usimame kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Saa imefika, saa imefika Bwana kutenda maajabu sasa hivi, kwa sababu kuna watu ambao hatua zenu zimekapo sheke tabaribo rokotebashate rakabakoshe. Upige hatua kihuduma, upige hatua kimaombi, upige hatua kibiashara, Nguvu mpya. Mwaka huu lazima ubadilike, usiwe